Okay guys, leo tumefika baharini, au sio? Niko na mshikaji wangu mwingine hapa kutoka Nairobi. Huyu si Kanairo, huyu ni Jinairo. For the first time we have got a one person whom he has never been into ocean. It's the first time. Eh, bro, niambie.
Kwa salama.
Wanakuita aje?
Wananiita Difre ama ukitaka unaweza niita Freddy.
Man City,
Eh, soma jezi.
The champion.
Champions.
Waambie tena the champion man. Sa, bro, wewe umetoka Kenya ya?
Eh, mi nimetoka Kenya, Side za Nyeri huko kwa Mwai Kibaki huko Othaya.
Side gani Kenya umetoka? So ulifika Mombasa?
Mi sijawahi fika Mombasa hadi mara moja.
Kabisa kabisa maisha yako.
Maisha yangu sijawahi fika huko.
Nairobi ama huko kwa kina Mwai Kibaki huko kuna bahari?
Ah, huko hakuna. Labda sasa zile dam, tunaziita dam. Eh, hizo man made.
So haujafika baharini kabisa.
Sasa ndo unajionea hii sasa maji. Hii ndio maji mingi nishaiona.
We? Na ushaigusa hii maji kwa maisha yako, maji ya bahari?
Hii ndio nimeguza saa hii. Sijaiguza tena.
Sasa bro, inabidi uguse watu wajue kwamba umegusa hii maji. Hebu tuone tuguse hii maji. Gusa hii maji. Nione umegusa tu.
Hii nayo iko na historia yake hii. Hii ni Red Sea yenyewe sasa.
History gani unajua kuhusu Red Sea?
Sasa Red Sea tunajua tu Musa akitoka akiendea wana wa Israeli aliigawanisha na katikati hivi. Eh.
So ukiona hii umekumbuka story ya Musa.
Sasa ndo nimefurahia kushika hii maji pia. Hii historia.
So unaweza ogelea baba?
Ya, hapana. Sijai,
Hujaogelea kabisa.
sijai.
Yeah. Sasa hapa mfano mtu akikurusha.
Hapa naishia tu hivyo. Hakuna manusura hapa.
Baba. Okay fine bana. Nilikuwa nimekuona nikasema nikuulize juu nimekuona unakaa kama bado hujafika. Inabidi nikupeleke Mombasa bro.
Ah, Mombasa tunaweza enda tukitoka huku. Tunaweza enda vacation hivi.
Inshallah, usio? Shukran bro.
Kabisa, asante.
Oh guys, make sure you subscribe to my channel please. Bado wewe.